Bismillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Tayib, ikhwata al-iman, sifa ya nne miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu haonekani. Mwenyezi Mungu haonekani. Ukikutana na mtu akakwambia amemuona Mwenyezi Mungu, anakudanganya. Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kuonekana, na haya anayathibitisha ndani ya Qur'ani katika sura ya 6 aya nambari 103. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru wa huwa al-latifu al-khabir. Tayib, Mwenyezi Mungu hayamfikii macho bali yeye anayafikia macho. Maana yake nini? Maana yake sisi hatuna uwezo wa kumuona Mwenyezi Mungu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye Mwenyezi Mungu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala anatuona sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haonekani, lakini sisi anatuona. Tayib, hiyo ni sifa ya nne. Sifa ya tano, ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala mwisho. Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala mwisho, na haya anayathibitisha katika sura ya 57 aya ya 3, Qur'ani ya 57:3, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batin, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Tafsiri hii pia unaweza ukatafsiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala mwisho, pia tafsiri hiyo inakubalika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake hana mwanzo wala mwisho. Hiyo ni sifa ya tano na anaithibitisha mwenyewe ndani ya Qur'ani katika sura ya 57 aya ya 3. Tayib. Ama sifa ya sita. Sifa ya sita, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukikutana na watu wakakwambia Mwenyezi Mungu ana mtoto, wanakutapeli, wanakudanganya. Ukisoma katika sura ya 112 katika aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasemaje? Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu lam yalid, hakuzaa, wa lam yulad, na wala hakuzaliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake hakuzaa wala hakuzaliwa. Ama sifa ya saba, ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Mwenyezi Mungu huwa samiun albasiru, kama alivyoeleza mwenyewe katika sura ya 17 aya ya kwanza, suratu Bani Israil. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaeleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu innahu huwa as-samiun albasiru, kwamba Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, usije ukasema neno ukahisi Mwenyezi Mungu hakusikii, na wala usije ukafanya jambo ukahisi Mwenyezi Mungu hakuoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake anasikia, alkadhalika Mwenyezi Mungu anaona. Kwa kumalizia, ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi huwa ninawashangaa sana ndugu zetu, katika Adam wanaosema Yesu ni Mungu, hali ya kuwa Yesu hana sifa za kuitwa Mungu. Ukiangalia katika hizi sifa tulizozitaja, Yesu au Isa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam hana sifa hizi, kwa sababu tulisoma huko mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu hafi, lakini ukisoma katika vitabu vya katika Bible wanasema katika kitabu cha Marko ukianzia sura ya 15 aya ya 37 mpaka 39 inaonyesha kwamba Yesu alikufa kwa imani zao ndugu zetu. Lakini pia Yesu inaonekana kwamba alikuwa akichoka, na tumesoma huko kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuchoka. Lakini ukisoma katika Yohana sura ya 4 aya ya 6 utaona kwamba Yesu aliwahi kuchoka. Lakini vile vile Yesu aliwahi kulala, na tumesema huko nyuma kwamba Mwenyezi Mungu hasinzii wala halali. Lakini ukisoma katika Mathayo sura ya 8 aya ya 23 utaona Nabii Isa alikuwa akilala kama walivyokuwa wakilala wengine. Lakini pia Yesu ana mwanzo na ana mwisho. Kwa mfano ukisoma Isaya 44:9, kadhalika Yesu amezaliwa. Ukisoma Mathayo ile sura ya kwanza ukianzia aya ya 18 mpaka aya ya 21. Kwa hivi kwa haya machache niliyoyasema, namuomba Mungu ayathibitishe katika nafsi zetu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.